Idhaa ya Kiswahili ya Sauti ya Amerika, moja kwa moja kutoka Washington DC, ikiwa sasa ni saa 1:30 jioni majira ya Afrika Mashariki na saa 12:30 saa za Afrika ya Kati. Jina langu Harrison Kamau.
Na mimi ni Patrick Nduwimana. Tunakukaribisha katika matangazo ya jioni hii tarehe 3 Juni mwaka 2021. Tunasikika kupitia redio zetu shirika eneo zima la Afrika Mashariki na Maziwa Makuu, ikiwemo Redio Mitume Kitale, Sayare Eldoret, Redio Sango Malamu Bunia DRC, Sasa Redio Bungoma Kenya, Redio Free Africa RFA, Mwanza FM na Kaya Mombasa na UBC Uganda, miongoni mwa nyingine. Kadhalika tunapatikana kupitia mtandao wetu wa voaswahili.com.
Kwenye matangazo yetu hivi leo, katika Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo, watu wasiopungua 7 wapoteza maisha Jumatano usiku wakati wa ajali ya boti iliyofanyika kwenye ziwa Tanganyika kati ya mji wa Uvira na Baraka.
Na katika ripoti nyingine, muungano ulioundwa na vyama vya kisiasa nchini Israel huenda ukafikisha kikomo utawala wa muda mrefu wa Waziri Mkuu Benjamin Netanyahu.
Hivyo ni vidokezo tu, hebu kwanza tupate habari za kimataifa zikisomwa na mwenzangu Patrick Nduwimana.
Moto mkubwa kwenye kiwanda cha kusafisha mafuta karibu na mji mkuu wa Iran ulikuwa unawaka kwa siku ya pili leo Alhamisi, wakati zimamoto wakijitahidi kuuzima moto huo. Taarifa ya shirika la habari sema hatimaye moto huo umedhibitiwa licha ya kuwa haujazimwa kabisa. Moto ulianza katika kampuni inayomilikiwa na serikali ya Tondguyan Petrochemical Company kusini mwa Tehran Jumatano usiku, ukipeleka moshi mwingi angani juu ya mji mkuu. Shirika la habari la wizara ya mafuta Shana limesema moto ulizuka kutokana na kuvuja kwa matanki mawili ya taka katika kituo hicho. Awali viongozi walisema moto huo uliathiri bomba la gesi ghafi kwenye kiwanda hicho cha kusafisha mafuta. Waziri wa mafuta Bijan Zanganeh alitembelea eneo la ajali nyakati za usiku, huku akiwahakikishia wananchi kwamba moto huo hautoathiri uzalishaji mafuta. Wairani wameonekana leo asubuhi majira ya huko wamepanga foleni kwa ajili ya kupata mafuta. Chama cha Msalaba Mwekundu cha Sudani Kusini kimesimamisha shughuli zake mjini Torit katika jimbo la Eastern Equatoria baada ya shambulizi kufanywa kwa wafanyakazi wake katika jimbo hilo. Maafisa wanane walijeruhiwa Jumatatu kuvamia ofisi ya chama cha Msalaba Mwekundu mjini Torit, ambapo hali hiyo ilisababisha ofisi kufungwa. Mpaka sasa hakuna taarifa zilizoelezwa kuwa sababu ya shambulizi hilo. Hata hivyo, mashambulizi kwa wafanyakazi wa misaada ya kibinadamu yameongezeka kote nchini humo katika mwaka huu kutokana na ubaguzi katika ajira. Mpango wa shirika la afya duniani wenye jukumu la kutafuta chanjo za COVID-19 na kuzigawa katika nchi maskini duniani umepata ahadi za msaada mkubwa wa kifedha. Mpango wa COVAX Jumatano umeahidiwa msaada wa dola bilioni 4.4 wakati wa mkutano kwa njia ya mtandao uliosimamiwa na Japan, ambayo kwa upande wake iliahidi kutoa dola milioni 800. Mpango huu ulipata pia ahadi za ufadhili mkubwa kutoka kwa Canada, Ufaransa, Spain na Sweden. COVAX imekwisha changisha dola bilioni 9.6 tangu ianzishwe. Mataifa kadhaa yameahidi pia kutoa msaada wa mamilioni, Japan ikiwa imeahidi kutoa dozi milioni 30. Makamu Rais wa Marekani Kamala Harris ameukumbusha mkutano huo wa Japan kwamba utawala wa Biden ulikubali kutoa dola bilioni 4 kwa mpango wa COVAX mwaka huu na mwaka wa fedha ujao wa 2022, lakini hakutangaza ahadi mpya za msaada wa ziada wa fedha au chanjo. Shirika la Afya Duniani WHO limeeleza leo kuwa bara la Afrika haliko tayari kukabiliana na wimbi la tatu la ugonjwa wa COVID-19. Tangazo hilo linatolewa wakati bara hilo linakabiliana na ongezeko la maambukizi mapya ya COVID-19 na huku upatikanaji wa chanjo ukikaribia kusita. Mkurugenzi wa kieneo wa WHO barani Afrika, Dr. Matshidiso Moeti ameonya kuwa hospitali nyingi na zahanati bado zinapambana kujaribu kukabiliana na ongezeko kubwa la wagonjwa mahututi. Aida Isa anaisoma ripoti kamili.
Kwenye mkutano kwa njia ya mtandao, Dr. Matshidiso Moeti alisema kuwa tishio la wika ni kweli limeanza kujitokeza kwa nguvu.
Afrika tayari imeorodhesha zaidi ya watu milioni 4.8 walioambukizwa na virusi vya korona na vifo takriban 130,000 kwa mujibu wa WHO. Idadi hiyo inawasilisha asilimia 2.9 ya wagonjwa wote duniani na vifo asilimia 3.7. Kulingana na ripoti ya AFP, katika majuma ya hivi karibuni bara la Afrika limeshuhudia ongezeko la maambukizo hasa nchini Afrika Kusini, ikiwa imeathirika zaidi na imelazimika kuweka tena masharti ya kupambana na ugonjwa huo, na sasa wana kesi zaidi ya milioni 1.6 na vifo takriban 56,439. Nchini Uganda idadi ya kesi imeongezeka asilimia 131 katika wiki moja, kukiwa na ongezeko za kesi miongoni mwa shule na miongoni mwa wafanyakazi wa afya. Kadhalika, shirika la WHO limeeleza kuwa kesi za COVID na kadhalika nchi za Angola na Namibia nazo pia zinashuhudia ongezeko la maambukizo ya virusi vya korona.
Hii unaendelea kusikiliza ni idhaa ya Kiswahili ya Sauti ya Amerika ikitangaza moja kwa moja kutoka jiji kuu la Marekani, Washington DC. Wizara ya kazi ya Marekani leo imeripoti kwamba idadi ya watu wanaoomba mafao ya kupoteza ajira nchini humo imepungua kwa wiki ya tano mfululizo. Jumla ya watu 385,000 waliwasilisha maombi ya kupewa mafao. Idadi hiyo ni ya chini sana tangu katikati ya mwezi Machi mwaka jana, wakati janga la COVID-19 liliisibu kwa mara ya kwanza Marekani. Kuendelea kupungua kwa idadi ya watu wanaoomba mafao ya kupoteza ajira kunaashiria ajira zaidi. Wachambuzi wanasubiri ripoti ya mwezi Mei kuhusu ajira ambayo itatolewa Ijumaa hii. Waajiri wa Marekani waliajiri wafanyakazi 266,000 mwezi Aprili, ikiwa chini ya ajira 916,000 zilizopatikana mwezi Machi. Ajira hapa Marekani kutokana na athari za janga la korona. Shirika la Umoja Mataifa la kuhudumia watoto UNICEF, Shirika la Umoja Mataifa la kuhudumia watoto UNICEF, Shirika la Umoja Mataifa la kuhudumia watoto UNICEF linatoa wito kwa mataifa tajiri duniani kuchangia theluthi tano ya chanjo zake za COVID-19 kwa mataifa 18 ya Afrika yenye upungufu wa chanjo. Watengenezaji wa chanjo hawajafanikiwa kukidhi mahitaji hasa kwa sababu ya kuongezeka kwa kasi ya maambukizi nchini India. Dozi kutoka kwa msambazaji mkubwa, taasisi ya Serum, zinapelekwa huko kwa ajili ya matumizi ya India, lakini mataifa machache tajiri pia yanashutumiwa kwa kuhodhi chanjo na kuacha mataifa maskini duniani nyuma katika kupatiwa chanjo. Mawaziri wa afya wa mataifa tajiri duniani G7 wanakutana katika mji wa Uingereza Oxford Alhamisi hii kujadili namna njema ya kupeana taarifa kuhusu magonjwa ya kuambukiza yanayojitokeza ili Indonesia ambayo ni taifa lenye Waislamu wengi duniani imekataza ibada ya hija kwa raia wake ikiwa ni mwaka wa pili mfululizo kutokana na wasiwasi wa janga la virusi vya COVID-19. Kwa Waindonesia wengi ibada ya hija ni muhimu sana na inafanyika mara moja katika maisha yao. Kutokana na wastani, mfumo wa mzunguko wa kwenda unachukua miaka 20. Mahujaji ambao walishalipa fedha za safari watakwenda mwakani, kwa mujibu wa taarifa ya waziri wa masuala ya kidini Yaqut Cholil Qoumas, na amesema uamuzi huo ni kwa ajili ya usalama wa mahujaji. Wizara ya afya ya Saudi Arabia ilieleza mwezi Machi kwamba itaruhusu tu watu ambao wamechanjwa dhidi ya COVID-19 kwenda kufanya ibada ya hija kwa mwaka huu.
Unaendelea kusikiliza kutoka hapa Washington DC. Basi Waisraeli wametoa hisia zinazotofautiana kutokana na habari za kufikiwa makubaliano ya kuundwa kwa serikali mseto ya vyama vyenye itikadi zinazotofautiana. Kuna baadhi wanaofurahia, wengine wakiwa na wasiwasi kuwa serikali ya muungano haitadumu, huku Waarabu wakihisi hakuna kitakachobadilika. Abdi Shakur Abud anatuarifu zaidi juu ya maoni hayo yanayokusanywa na vyombo mbalimbali vya habari vya kimataifa.
Kwa ujumla, kulingana na vyombo vya habari vya Israel, Waisraeli wengi wanaeleza furaha na kuridhika kwamba huenda hawatalazimika kushiriki kwenye uchaguzi wa tano katika muda wa karibu miaka miwili baada ya makubaliano ya kihistoria yaliyotangazwa jana Jumatano. Chen Kostukovski, mkazi wa Tel Aviv, anasema huu ni wakati wa kihistoria na habari nzuri baada ya kipindi cha korona.
We are so happy that after this 2 exhausting years, we're finally having a government.
Tuna furaha sana kwa sababu baada ya serikali tumesherehekea baada ya kufahamu kwamba Lapid na wanasiasa wengine wamefikia makubaliano.
Makubaliano hayo yalitangazwa jana usiku na kiongozi wa upinzani Yair Lapid baada ya kumwarifu Rais Reuven Rivlin kwamba amefanikiwa kuunda serikali ya muungano itakayoweza kufikisha kikomo utawala wa muda mrefu kabisa wa Waziri Mkuu Benjamin Netanyahu. Muungano huo una wabunge 61 wanaohitajika kuidhinisha serikali hiyo katika siku zijazo katika bunge la Knesset. Chama kilichowezesha makubaliano hayo kufikiwa ni chama kidogo cha Waarabu cha Kiislamu Rama, baada ya kiongozi wake Mansur Abbas kukubali kuungana na vyama vya mrengo wa kulia ili kuweza kumwondoa Netanyahu.
Nimetia saini makubaliano na Yair Lapid ili tuweze kuunda serikali baada ya kufikia makubaliano nyeti juu ya masuala yatakayosaidia.
Pia inachanganya pamoja vyama vya siasa kali vya mrengo wa kulia, vilevile siasa za kati na siasa za kushoto hadi siasa kali za kushoto. Kutokana na hayo, Waziri Mkuu Netanyahu hii leo kwenye ujumbe wa Twitter kwa mara nyingine tena amepinga mpango wa muungano, akitoa wito kwa vyama vyote vya mrengo wa kulia vilivyochaguliwa na nchi kutokubali kuungana na serikali hiyo anayosema ni mrengo wa kushoto itakayohatarisha usalama wa Israel. Kwa Waisraeli wenye wasiwasi, wanahisi huu ni mchanganyiko ambao hauwezi kufanya kazi pamoja. Dafna Laila, mwandishi wa masuala ya kisiasa katika kituo cha Channel 12, ameliambia shirika la habari la Reuters kwamba kuna mambo yasiyofahamika.
Lapid's announcement is a bit confusing. Israel is not entering yet a new era. There is still political chaos, even if Lapid and Bennett will manage to form a and if they don't, it's a whole new ballgame.
Tangazo la Lapid linababaisha. Israel haingii bado katika enzi mpya. Hata kama Lapid na Bennett watafanikiwa kuunda serikali, itakuwa dhaifu na wakishindwa, Netanyahu atarudi.
Netanyahu will still try to form a government. We might find ourselves.
Lapid alifanikiwa pia kufikia makubaliano kutokana na kuungwa mkono na kiongozi wa siasa kali za kulia, mshirika wa zamani wa Netanyahu Naftali Bennett, ambaye awali alisema hatakuwa tayari kufanya kazi na Waarabu. Chama cha Waarabu cha Rama kinakuwa cha kwanza kabisa katika historia ya Israel kuingia katika serikali. Kulingana na makubaliano hayo, Bennett atakuwa waziri mkuu kwa miaka miwili na kumkabidhi madaraka Lapid miaka miwili iliyobaki katika mhula wao wa miaka 4. Bunge linabidi hivi sasa kumchagua spika kabla ya kupiga kura kuidhinisha serikali mpya.
Unaendelea pamoja kutoka hapa Washington DC. Na katika Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo, watu wasiopungua 7 wamepoteza maisha Jumatano usiku wakati wa ajali ya boti iliyofanyika kwenye ziwa Tanganyika kati ya mji wa Uvira na Baraka. Kutoka Bukavu basi, Mitima Delachance anatuarifu zaidi.
Boti hiyo ilitokea kwenye bandari eneo la Kasenga mjini Uvira ikielekea Baraka katika wilaya ya Fizi, lakini ilifanya ajali muda mfupi baada ya kuondoka kule Kigongo ikiwa bado katika wilaya ya Uvira. Washuhuda mbalimbali wanaeleza kuwa ajali hiyo ilisababishwa na ujanja wa nahoza. Kiza Tiniko ni kiongozi wa vijana wa kata ya Kavimvira mjini Uvira.
Ilikuwa na uwezo ya kubeba toni 18, lakini wakaenda wakazidisha toni 18 wakatia amo toni 25. Pale pale Katongo dharuba kali imetoka, ni hapo hiyo boti ikazama. Poro hiyo waliingia watu 12, wakiwemo wasivile 10 na waskari jeshi wawili, ni watu 6. Mpaka sasa hivi watu 7 wamefariki. Kuna watu 11 ambao wameokolewa hiyo jana, na mpaka hivi mwili ya watu haijaonekana.
Huduma ya serikali husika na safari za njia ya maji katika mji wa Uvira imesema kwamba haiwajibike na tukio hili kwa vile ilitoa tahadhari mapema kwa wenyeji boti hiyo, ila baadaye walikiuka agizo. Amani Muganzi ni afisa husika na huduma hiyo akiwa mjini Uvira.
Boti ya kipekee jina yake inaitwa Ustawi. Ujumbe ni kusema kama kazi zote zinaongozwa na serikali. Wakati serikali inakuamuru kushusha mzigo, uheshimu hiyo amri, sababu ndio utatembea kwa usalama. Huyu alifikiri anakuwa mjanja kwenda kuongeza mzigo, ilileta shida. Ule wengine kama wanaambiwa kufuata masharti fulani, Waifate na wazingatie kwa sababu ya kuepusha hasara kwa watu na mali yao.
Viongozi wa Uvira wamesema kwamba kwa sasa utafiti unaendelea ili kupata miili ingine na mwenyeji wa boti hiyo anatafutwa na huduma za usalama. Mara kwa Tanganyika kati ya miji ya Uvira na Kalemie mkoani Tanganyika na zaidi sana kwenye ziwa Kivu kati ya miji ya Bukavu na Goma. Wakazi wa visiwa vya ziwa Kivu bado wanasubiri kutekelezwa kwa ahadi aliyowapa Rais wa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo Felix Tshisekedi ya kujenga bandari 4 katika wilaya ya Kalehe na ahadi nyingine ya kuwaletea meli moja ya kisasa itakayochangia kupunguza ajali juu ya ziwa Kivu. Delfin Birimbi ni kiongozi wa asasi za kiraia katika wilaya ya Kalehe.
Tangu mwanzo wa hiyo mwaka Kalehe hata Kabare hata meme hivi kumekwisha kuwa zaidi ya watu 50 ambao wamekwisha kufariki tena ndani ya ziwa Kivu, na kama hizo bandari na hizo mameli zitakuwa watu wataendelea kufariki, barabara nayo inaharibika.
Hali kadhalika, asasi za kiraia zinakosoa huduma za kiserikali husika na usafiri wa baharini katika baadhi ya vijiji vya pembezoni mwa maziwa Tanganyika na Kivu kutoa idhini za urambazaji wa boti wakati wa usiku. Mitima de la Chance, Sauti ya Amerika, Bukavu.
Mpenzi na shabiki wa salamu na muziki, kila Jumapili ungana na watangazaji wetu wakipeperusha salamu zako zikiambatana na burudani safi ya muziki. Ni wasaa mzuri wa kutuma salamu zako kwa ndugu, jamaa na marafiki, na wao pia watakukumbuka kupitia hapa hapa idhaa ya Kiswahili ya VOA.
Unaendelea kusikiliza idhaa ya Kiswahili ya Sauti ya Amerika moja kwa moja kutoka hapa Washington DC. Rais wa Marekani Joe Biden anazindua kampeni ya kitaifa ili kuhakikisha kwamba 70% ya watu wazima Marekani wamepatiwa chanjo ifikapo hapo sikukuu ya uhuru wa Marekani Julai 4. Lakini utawala wake bado haujaeleza mkakati wake unaoshirikisha chanjo dunia nzima. Mwandishi wa VOA Patsy Widakuswara anaripoti na hapa nao inasomwa na mwenzetu Mkamiti Kibayasi.
Huku watu milioni 170 wameshapatiwa chanjo, maisha nchini Marekani yanaanza kurudi katika mbele zaidi. Kwa msukumo wa kitaifa wa mwezi mzima kote nchini ni kupata 70% ya watu wazima waliopatiwa chanjo.